Wanafunzi wa gredi ya kwanza hadi ya tano wa shule ya msingi ya sekondari ya msingi ya St Peters Ndengelewa ama Ndengelwa, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma, wamelazimika kusomea chini ya mti baada ya baadhi ya wazazi wao kuangusha jengo la madarasa 7 lililotangazwa kuwa hatari kwa wanafunzi. Wazazi hao wanasema kuwa walichukua hatua hiyo baada ya maafisa kutoka idara ya elimu katika kaunti ya Bungoma kutoa ilani ya kubomolewa kwa jengo la madarasa hayo. Sasa wanafunzi hao wanakabiliwa na kijibaridi pamoja na kuathiriwa kwa mvua inayoendelea kunyesha, hali ambayo imewalazimu wazazi kushirikiana kukarabati jengo la madarasa yao. Shule hiyo ina jumla ya wanafunzi 1200 na wasiwasi unayoikumba na unayokumba walimu pamoja na wazazi ni iwapo malengo ya CBE yataafikiwa, kwani miundo msingi ya madarasa ni ovyo zaidi.
Hizi building zimekuwa hapa for a long time. Nilikuwa building ya kwanza kujengwa hapa. But venye mwaka ilianza ikakuwa condemned. So ilikuwa iko na cracks kubwa sana, tukaonelea kama wazazi tuiweke chini na tukaonelea tuweke temporary structure ya kusaidia watoto meanwhile kama bado tunatafuta a permanent solution. So penye tumefika hapa ni wazazi wamekuwa na wanashughulika na pia na school resources tukiangalia hapa na pale. Alafu ndio Mheshimiwa Wepukhulu akakujia katikati, akakuja akatusaidia.
Natumai inaenda kutusaidia kumalizia hili jengo lenye mnaona, na wanafunzi natumai hawatasomea chini ya mti, wakuje wakae at least comfortable. Tumekuwa worried sana, wamesomea chini ya baridi na watoto wadogo.
Hii shule hiyo jengo vile unaangalia vile kwa hivyo si pahali pazuri pa watoto wetu kukalia na wasome vizuri na wapite mitihani. Na mheshimiwa akasema endeni huko muangalie pahali penye tunaweza weza tusaidie, na alikuja akapledge 40 bags of cement, akasema ikuje isaidie katika kutengeneza hii kurehabilitate hapa, at least watoto wamekaa wakae vizuri. Ukiangalia huko nje kando huko utaona watoto wamekuwa wakisomea chini ya mti na si vizuri sana.